I'm the Lord your God. I called you to set my people free from captivity. Pray, I will do all instant miracles and help you to bring many souls to Christ. Pray all times, said God. First Chronicles chapter number 4, verse 10, but we will begin from verse 8. We'll begin from verse 9. Sometimes in this life, it can turn to be hard for you to just move forward and to make it happen for you. But when you engage God in whatever thing you do, He will make a way for you. Father Lord, in the name of Jesus, before you I'm humble in this hour. May you speak unto our souls, King of glory. Might hand upon us, O God. Let you, my Father, and your greatness be seen above all, O God. Our souls and our spirits belong to you at this hour. Lord Jesus, may you speak to our souls. You are the King of kings. You are the Master. You are the Lord of lords. Sometimes we fail, but God, you cannot fail. Father, I pray in the name of Jesus, this week of triple anointing, Abrahamic stand cross-border anointing, I pray in the name of Jesus, may we see your favor and your breakthrough and your greatness. May we see your greatness, my Father. May we see, my Father, your cross-border anointing and spirit going with us. For from you, O God, where else can we find our help? Lord Jesus, we thank you and we praise your holy name. Thank you for your mighty King of glory. Thank you for your power. Thank you in the name of Jesus. Thank you for your greatness. In Jesus' mighty name, I bless this service. Praise the name of the living Lord. Sometimes in life, you can find the situations hard for you. But when you want to change whatever you want to change in your life, you need to engage God. When you engage God, everything will change for you. When you engage God, life will change for you. When you engage God, situations will change for you. When you engage God, the Bible says, at a mention of the name Jesus, situations can bow down to worship God. That means life can change. It is only we men who have hardened our hearts, and the God is just watching us. Because sometimes we get to God when we are in problems, we get to God when we are sick, we get to God when we have a problem. But people who love their God, they seek God day and time. He said, "Oh my son, build a prayer house for me where my people will be meeting me and I will hear them." I pray today in the name of Jesus, as you pray every hour, may God hear your prayer. May God answer you. Even if you may appear you are late, let me tell you, sometimes God can make a thing to delay in order to bless you, in order to make you learn, in order to make you be a counselor, in order to make you a teacher, in order to make you an evangelist, in order to make you a greater thing. There is nothing like delay before God. The God of heaven and the earth, He understands when He says, "I set you apart. You are a peculiar person." Wewe ni mtu muhimu sana. There's nobody who was born out of circumstances. We were born to fulfill our purposes in life. And I pray today in the name of Jesus Christ, as you open that door coming in, may God open your doors this month. May God make you To excel in your life. May God fix whatever is unfixed, because He said to me, "Son, go and tell my people, after 120 days, I will begin to minister to them the mysteries of the kingdom of God, the mysteries in the realm of power, the mysteries of His presence." He told me, "Son, depart from people, for you will be annoyed. Depart from people, for I need more of your heart. Depart from people, for I need to speak to you." And I say to me in that vision, I, God, have sweared, I've called you with a purpose. Pray, be on your knees searching for me, and I will be found for you. I will do miracles like eating popcorns. I will perform miracles wherever you step. He said to me, "Son, I will give you a capacity to change even trees to be people to worship me." I pray for all of you in the name of Jesus. Any unchangeable situation upon your life, may it be fixed now by the power of God, by the glory of God. May there become change in the name of Jesus Christ. Mabadiliko yafanyike kwa maisha yako, hata kama mambo ni magumu, hata kama umeishi kwa uchungu, hata kama you are in a pain, hata kama maisha hayasongi, hata kama ulizaliwa kwa watu boxes, hata kama nyumbani kwenu kuna makaburi, hata kama umewahi zika watu, hata kama umebaki peke yako, He said to me, "Ambia watu wangu wanitafute, nami nitapatikana kwa ajili yao. Na tazama, nimefungua mlango, na sio mlango mdogo, ni mlango ulio mkubwa, na yeyote atakayeingia kwa huo mlango hatainuliwa juu. Yeyote atakayeinua kwa hiyo mlango hatabarikiwa. Yeyote atakayeingia kwa hiyo mlango hatabadilishiwa maisha." Leo hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, walionena mabaya yako pia Mungu awape neema waishi, wakaweze kuona wema wa Bwana. Waliosema umeshindwa, Yesu Kristo akupee neema. Hii ni wiki ya watu kuzaliwa upya. Kila mahali kufanyike new life in your life. Kila mahali a global mission, a mission in your business, a mission in your career, a mission in whatever you will do. I pray for all of you in the mighty name of Jesus Christ. Popote shetani alikuweka, uondolewe maeneo hayo katika jina la Yesu Kristo. Popote walikuzika, uondolewe katika hilo kaburi in the mighty name of Jesus Christ. No matter ni nani alienda vibaya, no matter ni nani aliomba maombi mbaya, Yesu Kristo ako na uwezo wa kugeuza maisha yako, wa kugeuza fahamu zako na kubadilisha maisha yako. Leo hii ninaomba according to the book of Deuteronomy, maandiko inasema ya kwamba 28, ukiteremka chini inasema ya kwamba nitakuinua nikuwekelee juu, na 23 inasema ya kwamba in the book of Numbers, hakuna yeyote ameruhusiwa kukulaani. Yeyote aliyeweka laana kwako, hiyo laana ninaiondoa mara moja. Akaye mchawi, akaye mganga. The Bible says in the book of Numbers 23 verse 23, hakuna yeyote ameruhusiwa kufanya incantation na incantation, akaye mganga ama mchawi. And the Bible says in the book of Isaiah ya kwamba maneno ya adui zako na adui zako na vita zao na silaha zao, they cannot succeed against you. Waliwahi jaribu tangia mwanzo, wanadamu hawajawahi mshinda Mungu. Waliwahi jaribu kuanzia mwanzo, situations hazijawahi mshinda Mungu. I pray today for all of you, may those situations begin to bow down, bow down. Zipige magoti, umasikini ing'olewe kwako katika jina la Yesu Kristo. May prosperity be your portion now in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote aliyeinuka kukulaani, hata akae ako wapi, madhabahu imutafute na roho yake ikamatwe. Madhabahu imutafute.
Na roho yake ikamatwe popote alipo, hata akiingia shimoni, natuma jeshi la Jehova limtafute na apatikane, maana kuna Yesu na kuna Mungu na kuna Roho Mtakatifu. The Bible says the Holy Spirit is our mediator. The Holy Spirit is our advocate. The Holy Spirit goes ahead of us. The Holy Spirit ni Mungu mwenyewe. Naomba leo upate kibali, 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 kibali mbele za Bwana kwa maombi, upenye, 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 uinuke na uangaze popote walisema hautaingia, uingie kwa jina la Yesu Kristo. Popote walisema watoto wako watafilisika, wataenda mbele, waende mbele, waende mbele. Leo hii ukiona mvua ya mafuriko imetenda mambo ya ajabu, na kuna Mungu mbinguni anaangalia hayo mafuriko yafanyike kwa yeyote anayepigana na wewe. Mafuriko ya kiroho, mafuriko ya kiroho yavunje kila nira, yavunje kila mambo. Kuna watu wengine walizaliwa namba 1, ukazaliwa ukiwa umeheshimika na watu wakasema kweli unaonekana uko na nyota, lakini leo hii nyota yako ilienda ikakamatwa. Wengine wanatumia nyota za watu, wengine munaota mkiwa mnafilisika, wengine munaota mkiwa mnapigwa, wengine munaota mkiwa mnakimbishana na watu, wengine munaota mkipigwa usiku. Ni ndoto gani hiyo ilikuja kwako? Ni nani huyo anayekutesa? Ni nani huyo anainuka kinyume na wewe? Natuma roho ya madhabahu imtafute, imtafute na apatikane leo hii. Na Jehova vile alivyoniambia ataanza kutenda miujiza yake, hata ukiwa kwa nyumba yako, huyo mtu atafute na apatikane. Yeyote aliyechukua mali yako itafutwe na ipatikane, maana maandiko inasema ya kwamba sharida libarida. Wakati mwingine ukiangalia vile ambavyo Bwana anasema, wakati mwingine ukiangalia vile Jehova anazungumza, maisha ya watu yanakuwa mengi, mambo ya watu yanakuwa tofauti, lakini kuna kitu moja nimekuja kujua: yeyote anayetembea na Jehova, yeyote anayeishi na Bwana, Mungu anaishi na watu wake, Mungu anatembea na watu wake. Na maandiko inasema ya kwamba basi Yabesi alizaliwa akiwa so honorable, akiwa anaheshimika, na mamake akamuita Yabesi sababu ni kwamba alimzaa kwa uchungu. Enda ikawa mwanamke huyo alizaa mtoto huyo akiwa na uchungu, maana baba aliweza kuondoka, maana kuna watu walikuwa wamemchukia, maana kuna madhabahu ilikuwa inampiga, maana kuna pain alikuwa anapitia, maana kuna mambo yalikuwa mabaya kwake. Wakati mwingine alikuwa anapitia mawazo. Ukiangalia kiundani, maandiko inasema ya kwamba alimzaa kwa uchungu kuliko ndugu zake, na ndugu zake walikuwepo, lakini kuna ishara ya kwamba ndugu zake walikuwa bure, vile wengine wanaonekana kuwa bure. Lakini natamani nikuambie leo hii kuna Jehova aliye mbinguni anayeweza kubadilisha maisha yako. Kuna Jehova aliye mbinguni anaweza kugeuza maisha yako. Kuna Jehova aliye mbinguni anaweza badilisha maisha ya mtu leo hii. Yabesi hakuangalia alizaliwa wapi, Yabesi akiangalia jina aliloitwa. Kuna watu wameitwa na jina la watu ambao waoleki, watu ambao waliwahi kuwa na taraka, watu walikuwa wanaishi kwa uchungu. Kuna watu ambao majina uliitwa ni majina ya watu ambao waliwahi hao kwa njia ya uchungu, walizaliwa kwa njia ya uchungu. Lakini niko na habari njema kwako leo, maana Jehova amenituma kwa ajili yako, maana Bwana amenituma kwa ajili yako. Hata Yabesi wakati alizaliwa aliishi akiwa na uchungu, lakini akaangalia kwa msalaba akasema, kuna kitu ninajua, hata kama ninaheshimika, naheshimika bure, hata kama watu wanasema mimi ni mzuri, mimi ni bure, ninajua kitu moja, niangalie msalaba kwa nyoka ya shaba na maisha yangu itabadilishwa. Na alipoenda mbele za Bwana, Bwana alimsikiza. Do you want God to hear you? Do you want God to listen to you? Do you want God to follow you? Do you want God to be on your side?
Do you want God to listen on to you? Najua kwamba kuna mambo mengi watu wanapitia, kuna mambo mengi watu wanahangaika nayo, kuna mambo mengi watu wanayaona yanatendeka kwao, watu wengine wanadharauliwa. Unaishi kwa uchungu, unaishi in pain, unaishi njia ambayo haistahili, unaishi njia ambayo ni njia ya mateso. Jua kwamba kuna watu waliotangulia wakapitia hayo maisha, lakini niko na habari njema kwako. Hata kama ulizaliwa kwa njia hiyo, kuna Jehova aliye mbinguni. Hata kama kuna agano liliwekwa, kuna Jehova aliye mbinguni aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako, aliye na uwezo wa kubadilisha mambo yako, aliye na uwezo wa kukutenda mema. Ni ukweli hii ugonjwa imekutesa, ni ukweli umeishi kwa uchungu mara mingi, lakini nataka nikuambie hivi ya kwamba Jehova anasema ya kwamba wakati huu jamaa ambaye anaitwa Jabesi hakuangalia mama yake, hakuangalia baba yake, aliangalia kwa msalaba. Na baada ya kuangalia kwa msalaba, maandiko inasema ya kwamba at the mention of the name of the Lord, every situation bows down. Wewe wakati unaomba, unaomba nani? Wewe wakati unaita, unamuita nani? Wewe wakati unamuita, unamuita Mungu namna gani? Kuna watu tunamuita Mungu, kuna watu tunamuita Jehova, kuna watu tunakaa na Mungu lakini tunaishi na Mungu kama jirani. Unaishi na Mungu kama umjui. Watu wengine unakaa na usingizi wakati wa maombi. Watu wengine unakaa umechoka wakati wa ibada. Watu wengine unakaa hauoni mbele wala nyuma, hauna maisha ya kesho. Nataka nikwambie leo hii, amini Jehovah God. The thing cha kwanza Jabesi alifanya, akuangalia maisha yale ambayo awali alikuwa. Number one, when you know you have been called for God in a mission and in a purpose, you should not look at what people say. Just don't listen to people. Look at the cross. Angalia msalaba, na ukiangalia msalaba, Mungu ako na uwezo wa kusikiza. Look at yourself. Ni nini hiyo uliambiwa? Ni nini hiyo uliambiwa? How many people are despising you? How many people wanasema hustahili? How many people wanasema hustahili kuishi? How many people wanasema ya kwamba ni heri ukufe? How many? Ni wangapi walikuwa wanafurahia? Kuna mtu ako na good news? Jaribu kuangalia yangu hapa. When you look at that life, wakati unaangalia hayo maisha, when you look at that life, I want to show you something. Kuna mtu ako na good news anisomee First Chronicles chapter number 2 verse 55. I want to show you something. Hii yangu ni nzuri, lakini kuna kitu ninataka na hizo zingine. Yangu nimeiangalia na sioni. Either Good News ama NIV. Kishindwa naweza nikasoma tu yangu. Do you know how life is? The sons, descendants of Salma Bethlehem of Netophathites, Atroth Beth Joab, and half of the Manahathites and the Zorathites, the families of the scribes who lived at Jabesi. So you see, aliitwa Jabesi. Jabesi ilikuwa ni mji, ni mji ulikuwa kwa mfano kama vile tunasema Matongo Poromoka, vile tunasema Kibera, vile tunasema Huruma, vile tunasema Hii inaitwaje? Zimmerman, Korogocho, Babadogo, Mathare. Ni mji ulikuwa na laana zake, na mji unakaa na laana. Kwa nini? Kuna mji kama wa Juja uliwahi tawaliwa na madhabahu ya divination na madhabahu ya kiuchawi. So mtu anachokuja hapa anamzaa mtoto anakosa jina, anamuita Juja, ile roho inamuingia. Wewe unaitwa jina gani? Kuna watu wanaitwa kwa mfano kwa Kikuyu, watu wanaitwa Mkami, watu wanaitwa Shiro, Shiko, Njeri. Yeyote aitwaye Njeri hawezi kaa kwa ndoa yake asucceed. Njeri ataondolewa na magonjwa. Na Njeri wengi wakifika umri wa kuzaa lazima wafanyiwe upasuaji because the name Njeri it carries that spirit. Kwa Kiingereza kuna watu wanaitwa Diana. Diana ni prostitutes, ni makahaba, unless hilo jina libadilishwe. Kuna watu wanaitwa Kimani. Kimani ni mtu ambaye anapata pesa na imsaidii na inaisha, na bado anasema ako sawa. Kwa sehemu za Kisii kuna watu wanaitwa Nyanchera. Ni mtu ambaye kazi yake ni kusurura tu, maana jina linabeba maana, linabeba neno, beba the power. Kuna watu wanaitwa kwa mfano Rona. Rona huwa wanaoleka na wanakufa mapema because the spirits. Kuna watu wanaitwa Monica. Hakuna siku aliyeitwa Monica ataoleka na aishi vizuri unless aende kwa madhabahu. Monica wengi wanakufa kwa ajali ama wanaishi kwa magonjwa ndani yao inawatesa. Go and do your research. Ni kama vile huwezi kuwa na mtoto na umuite Judas. Kama unamuita Judas, nenda madhabahuni na sacrifice, ugeuze ile roho kwanza, uvunje ile madhabahu. Kuna watu wanaitwa Pauline, wengi wao Kameme FM. The name has power. Watu wengi walioitwa Mkami wanaweza kuwa walizaliwa kwa familia ya kiutajiri, lakini wakikufa wanakufa kama watu maskini. Kuna watu wanaitwa kwa mfano Purity. Purity wengi ni watu wanaozalia nyumbani na watu hawana mwelekeo na wanakaa na maringo because the name, the spirit behind that name. Watu wanaitwa Mother. They appear to encourage people. They appear to be so encouraging. Lakini ni watu hawajui wanaenda wapi, wanatoka wapi. Unless you go to the altar, you seek God. Which name? Ni jina gani uliitwa? Yabesi is a city name, but a city kama Korogocho, a city kama Huruma. Unaitwa jina gani wewe? Do you know the meaning of the name you carry? Kuna Kuna watu wanaitwa kwa mfano Gladys. Gladys wanasumbuliwa na mapepo kuanzia akae mdogo hadi akae mzee, unless there is separation from the altar. Na Gladys wengi hawapitangi miaka ya 40 years. They die at 40. Go and do your research. Shiro wanaonekana wazuri na wapole, lakini hawananga roho ya ndoa, hawezi oleka. Don't care us. Njeri nimeshawaambia. When you want to excel in life, look at your history. Uliitwa jina gani? Leo hii kila madhabahu iliyo nyuma ya jina lako ipigwe kwa jina la Yesu Kristo, igeuzwe na ibadilishwe, na Mungu akubatize kwa jina lingine tena, jina la heshima, jina la hekima. Praise the name of the living God. People of God, we have to know the truth, and the truth shall set us free. Kuna watu wanaitwa Steven. Steven ukimpea pesa, wengi wao wanakaa kufanikiwa, lakini wanaisha wanakufa wakiwa na mateso. Steven. Because the name obtained from the person Stefano, aliyekuwa na moyo wa kuhubiri Injili, lakini huduma yake ilikatishwa kwa uchungu. Kwa hivyo ikiwa umeitwa hilo jina, kwanza nenda madhabahuni na sacrifice yako, you change the name. Kuna watu wengine mnapitia machungu, mnafikiria kwamba ukitaka kujua na kuambia ukweli, uliza yule mama, baba yake anaitwa Kimani, aliwahi kuwa tajiri, lakini leo hii ni maskini wa mwisho. Ni mzee alikuwa na pesa zake na heshima zake. The power behind the name uliitwa. Yabesi akagundua siri, hata kama ninapewa heshima, hata kama ninaheshimika, hata kama wanasema ni mimi, haiwezekani. Yabesi akaenda mbele za Bwana, na maandiko inasema ya kwamba Yabesi was more honorable than his brothers, but his mother named him Jabesi, saying, because I give him the path of pain. And ikawa huyu mtu mama alikuwa ameachwa na bwanake, akaenda kujaribu na mpango wa kando, akapata mimba, akateseka nayo, akamuita Yabesi. There is something behind that. Which power is behind your name? Which power behind your name? Which power behind your name? Nilikuwa nafikiria hii ingekuwa ujumbe wa siku ingine, but I was told ni wakati wake. Niliambiwa it is time for it to be there. Kwa hivyo sasa iko hapo and I cannot change it. Wewe ndiwe ushike ama uachilie. There is a God who can change your situations. I pray for all of you in the name of Jesus. May God change your life. May God change your life. May God change your life. May God change your situations in the name of Jesus. May God facilitate a spirit. Kuna watu wanaonekana wako na pesa, lakini hata umugeuze hivi ufanye hivi, ana hata bobo ndani yake, na anaonekana ako na pesa. I was there sometimes back. Nilikuwa hapo siku za nyuma, na nilipokuwa hapo nikafikiria kwamba nikiwa ninaishi hivyo ni vizuri. Nilikuwa navaa, Nikipita unasema huyu mtu ni tajiri sana, lakini hata unigeuze unifanye hivi, sina hata shilingi moja. Praise the name of the living Lord. Watu wanaitwa, kwa mfano niliwaambia watu wanaitwa purity. Hao watu wanaanzanga vizuri maisha, lakini without the spirit of God huwa hawamalizi vizuri. Go and do your research. Stella ni watu wanaoleka na wanaishi kwa uchungu. Stella, Stella. Simtaji mtu, najaribu kuwafanya muelewe. The power behind you. How many times have you gone to the altar to change your name? Ni lini? Mimi niliambiwa niliitwa jina ingine, na hilo jina lilikuwa linamaanisha mtu ambaye akifika miaka 30 off. Mamangu hakujua. Nilienda kwa madhabahu nikabadilisha jina yangu. Lile jina niliitwa ni jina la vita. Mimi ni mtu wa vita. Vita. Niwaambia Jumapili mtu mwingine anaenda kunisumbua. Anasumbua mimi, mimi sio mama yake. Hatukuzaliwa na yeye. Mimi ukinisumbua ni sawa. Huwa tunakutana. Na tukikutana maumivu yanafanyika. Na alipopigwa sijui alienda wapi. Maana nilimwambia achana na hii, achana na hii, achana na hii. Nikakumbuka nilitrain kidogo tu, si sana. Na hiyo siku sikuwa fasting, nilikuwa nimekula vizuri. Nilimpiga tu mara moja, damu ikaanza kumwagika. Baada ya damu akarelax, nikapewa mzigo wangu nikatoka. That is physical. Don't try it at home. Have you tried to fight for yourself in the realm of the spirit? Have you tried to fight for yourself in the realm of the spirit? Kuna wale wanauliza, pastor, unasoma wapi? This First Chronicles chapter number 4 verse 10. Lakini nimeanza na pale number 9. Number 10 says, Jabez cried out to the Lord, God of Israel, saying, Hallelujah. Kuna mtu ambaye anaitwa Evangelist Heights. Alizaliwa na akiwa na miaka 9 wazazi wake wote wawili wakafa, akabaki peke yake. Akaanza kulelewa na anti zake. Kaangalia akasema, yule ambaye naweza penda na akae rafiki wa ukweli kwangu ni Mungu peke yake. Hii maneno ya kukaa na majirani unatoa wapi? Hallelujah. Unless you train yourself, your life will never change. Unaweza kuwa mtu wa dini, dini haitakusaidia. Dini haitakusaidia. Praise the name of the living Lord. Amen. Hii ibada ni ya watu wote. Kuna wale wamekuja hapa, kuna jamaa alikuja hapa na vile alikuwa ameteseka 4 times, visa haitoki. Akaja hapa nikamwambia nimekutuma, enda uchukue visa. Aliniandikia message jana, visa yangu imeshatoka, pastor, ninasafiri. Nawe visa yako ya kubarikiwa itoke, ubarikiwe, uinuke na uangaze kwa jina la Yesu Kristo. You cannot be blessed unless you make a decision. Number 2, unless you make a decision. Unless you make a decision. That's number 2. Unless you make a decision. Mpaka uweke uamuzi.
Yabesi aliweka uamuzi. Ana uamuzi. Number one, you must separate yourself from your people and the people whom you are not going in the same direction of life. Lazima utengane na watu kwanza wenu. Wengine mnaishi, mamangu amesema, babangu amesema, ndugu yangu amesema, utakufa ukiwa maskini. You must separate yourself from your people. Praise the name of the living God. Separation is key. When you separate yourself, you will find time to evaluate yourself. Wewe uko kwa soko, napatikana uko pale, uko pale, uko pale. Hiyo time umetoa wapi? Napenda huyu msichana wangu sana, na sababu ni kwamba kama hayuko hapa, ako pale chini. Kama hayuko pale chini, ako kwa nyumba hapo. Kama hayuko kwa nyumba akifanya kitu, amelala. Ana story nyingine. Ana. Na because of that, God told me she is the stone to save their family. Yeye ndiwe jiwe la kukomboa familia yao. Na imagine mama yake alimzaa mtoto wa mwisho. Jumapili hapa niliwaambia kwamba kuna mtu anatembea, anaishi, anakaa na kivuli cha mtu na anaogopa, anatoroka. Tunafika kwa nyumba, ananiambia, "Daddy, najua ni mimi na niliona sitatoka mbele za watu na ikawa sio mimi." Jana nimetulia sitting room. It was the first time nimekaa sitting room kidogo. Ananiambia, "Baba, kuna mtu ananiongelesha na ako pale." Tulikuwa tunakula. Kidogo akaniambia amemkaba koo. Chakula ikakataa kuteremka. Hii ni mtoto wa sita kwao. Mbona watafuti namba 1, namba 2, namba 3? Yeye na yule wa kwanza first born alizaliwa na nyota, wakapiga wakararua. Mama amezaa second born, third born, fourth, fifth, sixth. Bado Mungu akahurumia huyo mama, akampea msichana aliye na nyota, akakamatwa pia. The devil is a liar. I will fight and make sure hata kama ako na mwili ndogo, spiritually apewe mwili kubwa, abebe hiyo familia juu, akae kusema kwao, abarikiwe na pesa, ageuze nyumbani kwao, abarikiwe na mali, watu wa kwao wamheshimu, na Mungu aondoe sehemu ya roho aliyonipa inaitwa unrollable spirit, haiweke ndani yake. Akipenya sehemu za kwao wanasikia ni bulldozer. Akifika nyumbani kwao wanasema it is unrollable. I pray for all of you, may this spirit come into you. Hii roho ikuingie, hii roho itembee na maisha yako. Inaitwa unlockable spirit. Ndio sababu mtu kama anaona ni mchawi, sababu amereduce hiyo, ndio ile kelele isikike hapa ndani. Hiyo mtu ni mchawi tena, amereduce zaidi. Ukiona mtu anapenda roho fulani, huyo mtu ni mchawi kwako. Hata wale watakaenda kusikiza, nimesema hivyo.
Mimi ukinikosea pale pale, baba yangu aliniambia kile umeona ninafanya hapa, nenda ufanye. Ukifanya mabaya na kurarua hapa hapa, namalizana na wewe, nenda ukasirike na kwako. Praise the name of the living Lord. And my father said, "Son, may my God bless you. Who are you to curse me? Who are you to curse me? Who are you to curse me?" Nilipiga hesabu, sina miaka mingi, miaka yangu ni kidogo. Kitambo nifike mahali yule mzee yako, nitakuwa nimesonga, nimesonga, hata wewe utachelewa. Ninaomba leo, may God change your spirit. May God separate you. May God give you a spirit of prayer, a spirit of honor, a spirit of humility, a spirit of obedience. Hallelujah. Unajua ni kama okay. In life, value what you do. Value who you are. So for example, niulize swali. Yule msichana ako na nini? Nini ako nayo? Huyo msichana hana nyumba. Hakuna kitu ako nacho. Nguo zake hata ukiuza zote haziwezi kupea 50,000. Zote haziwezi fika 50,000. Praise the name of the living Lord. But ni kwa nini wanamtafuta yeye? This because of the spirit. Hallelujah. Number 3, Jabez was crying to contain the spirit and favor of God upon his life. The spirit and favor upon his life. May somebody read for me the book of Luke chapter number 2 verse 52. Luke chapter number 2 verse 52. Very fast. Mtu anisomee kwa haraka sana.
And Jesus increased in wisdom
Look at that. He increased in wisdom
and stature
and stature
and in favor with God and men.
and in favor with God and men. That is Jesus. So Jabez understood, for me to have a breakthrough in life, I need to increase in wisdom and also in body form. And I need to have favor before God and before men. That's what the Bible says in the book of 1 Corinthians. It says, it is not that I am the greatest, but the least among the apostles. I wasn't with Jesus Christ. I was not with the first apostles, but the grace is working with me. Are you working under that grace? Are you serving under that grace? Unajua watu wengine wenu, you cannot understand what I carry. It's not easy for you. But God understands. And then God moves. And then God controls every condition. And then God changes every situation. Praise the name of the living Lord. Jabez cried how to God of Israel, oh, you could indeed bless me. Kitu cha kwanza aliitisha Mungu ni baraka. Kwa hivyo baraka Your blessings is with God. Baraka zako ziko na Mungu. May somebody read the book of Genesis chapter number 12 verse 1 to 3. Very fast. Genesis 12, 1 to 3. Very fast.
Now the Lord had said to Abram, "Get out of your country, from your people, and from your father's house, to a land that I will show you.
Get out of your country, from your people, and from your father's house, to the land that I will show you.
I'll make you a great nation.
I will make you a great nation.
I'll bless you
I will bless you to make your name greater.
and make your name great. You shall be blessing.
You shall be a blessing. And therefore let me tell you, my dear brother, baraka zako haziko na mtu, baraka zako ziko na Mungu. Enda kwa magoti, tafuta Jehova, mwambie akubariki asubuhi, mwambie akubariki jioni, mwambie akubariki usiku, na baraka zako zikutafute. Watu wa Mungu, mubarikiwe, ubarikiwe, uangaze kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ufanikiwe, ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hata kama walikuona ukiwa chini, baraka zako ziko na Mungu. Ninatoa agizo kwa Jehova, hawaachilie baraka, blessings. Abariki jina lako likae jina kubwa, abariki jina lako likae jina la heshima, na Mungu akutenge na maovu yote, akuinue na upenye, upenye. Inaitwa cross border anointing. This man here misunderstood this. And enlarge my border. Cross border anointing. And enlarge my border. Watu wengine ulizaliwa Kiambu, ukasoma Kiambu, college ni Kiambu, utakufa uzikwe Kiambu makaburini, na una kitu unajivuna nayo. Watu wa Mungu, unastahili kuchanuka. Praise the name of the living Lord.
Amen.
The Bible says, for I will bless the work of your hands. It does not say, for I will bless you to be a servant of your people. No, it says, I will bless you. I will make your name greater. And the Bible says in the book of Proverbs, inasema ya kwamba, as the man thinketh so is he. Kama utafikiria kuwa feria, utafanyika kuwa feria. Ukifikiria kuwa mtu wa juu, utakaa mtu wa juu. Ndio maana ninawaambia leo hii, ninawahubiria hapa kwa nyumba kama hii, Yesu atanitoa hapa, nitaenda kuhubiri. Kuna watu wananisubiri, kuna watu wanatamani kupona, kuna watu wananihitaji mahali. Hii ni kupita, ninapita tu. Haya ni kupita, ninapita tu. Ile nyumba unaishi, nenda Bwana akufungulie malango, ujenge nyumba ya maana. Hata watu wa kwenu wakiangalia wanasema kweli na huyo amebarikiwa. Nenda hata kama huna gari, hata kama hujui kudrive, kuwa na mawazo ya gari kubwa, because victory is in your mind. Victory haiko mahali pengine. Victory is in your mind. Hallelujah. You know, when I look at myself, I don't see myself here. I see myself where I belong tomorrow. Niliongezewa madaraka. Niliongezewa madaraka, spiritual power. Wait, you will see. That is why our church iko na viti mpaka excess. Usiwahi tamani baraka zinazokutosha. Barikiwa mpaka ufanyike baraka kwa wengine, ukae na cha kuoa kwa wengine. Nenda ubarikiwe, majirani waone baraka zako. Nenda ubarikiwe, waliokudharau wakuone ukisonga mbele, katika jina la Yesu Kristo. Michango haitafanywa kwako ili wewe ubarikiwe, lakini utafanyia wengine michango. May God bless you. Ni wangapi wako kwa merry go round? Merry go round ni uchawi wa umaskini. Watu wengine ukipata pesa unalipuka akili, roho ya umaskini, unaenda kununua kitu ambayo hukupangia. That is why mimi niko na budget yangu. Anything besides my budget, I don't do it.
Unless I plan for it. Praise the name of the living Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Mungu amefungua mlango mbele yako, lakini wewe unapitia wapi? Wewe unaingilia wapi? Unaingia kwa watu ambao wako na chuki na kinyongo. Hata kama watakunena leo, kesho watachoka. Hata kama watakudharau leo, kesho watachoka, maana utafanyika baraka kwa watu wengi. Amini Mungu, inuke na uangaze. Yabesi akaomba akasema, Bwana, enlarge my border and my property. How many times umewahi inuka ukaambia Bwana, hii biashara niko mbele yako, nimeiachilia kwako, natamani inuke na iongezeke. Every time you say, "Pastor, pray for us." You know, Pastor, you are there to pray for me. No, I cannot pray for you because I know there is somebody somewhere who is just waiting for a matter of time for me to get there, for them to hear the word of God, for them to come to Christ. Wewe ukiwa unaniangalia hapa, mimi sioni kanisa ya watu 300. Nikiangalia hapa, sioni kanisa ya watu 100,000. Naona kanisa ya watu milioni 1, milioni 5, milioni 6, wakiwa wanasubiri kutoka mataifa mengine, wanatamani kumuona Jehova. Lazima ukae na vision, lazima ukae na maono, na ukiwa na maono na umuheshimu Mungu na uengage prayers, na namba ingine ukaweze kuwa mtu ambaye amefanya separation, unaenda mbele, unasonga mbele. And then number four and number five ni mtu ambaye ako consistent in your vision. Consistency, consistency in your vision. Yabesi akuangalia vijana wa rika yake. Haleluya. Akasema kwamba atashindwa. Akamwambia Mungu, enlarge my border and that your hand will be with me. Aliambia mkono wa Bwana utembee nawe, maana is a mighty hand. The Bible says the hand of God is a mighty hand. Why are you walking alone? Ndio sababu unashindwa na wachawi. Why are you walking alone? Ndio sababu hizo biashara haziendelei. Why are you walking alone? Ndio sababu umeshindwa. But if you walk with him, the mighty King of Kings, he will break yokes for you and you will excel. May every yoke in your life be broken in the name of Jesus. May you go and excel in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, may your life begin to change. Hallelujah. Nyinyi hamwezi elewa kile nawaambia, but I will do it for you to understand. Niliwaambia very soon utakuwa unanipata na gari, niko mjini ninahubiri, wale wanaokoka na wawekelea mikono wanafanyika ushers, nahubiri injili, namaliza, natoka, naenda mahali penye naenda, because I am a apostle in a mission. This man said, let the hand of God be with me, and you will keep me from evil. He called for divine protection. How many times have you called for divine protection? You need to call God to intervene for your health, God to intervene for your marriage, God to intervene for your business, God to intervene in whatever you do. There's nothing can be able to excel. There's nothing can be able to prosper without the divine encounters in the realm of the encounters of the spirits. When you roll from the divine realms, the devil will hear you and they will run away from you. Why can't you ask yourself, how is it possible for this person? I pray for you, you get healed. I pray for you, you get what you need. I pray for you, demons free. Am I not a human being? Am I not eating food? Huh? Wewe, si tuko na wewe kwa nyumba moja? How possible is it that when I sing the name of Jesus, you get healed, you get power, you get strength? Hallelujah.
Aliamka jana amechoka, amelewa. Na kama singekuwa unaweza fikiria alikunywa pombe na amelewa kabisa. Nikamshika nikamwambia, in the name of Jesus, may your body receive strength and power. Mwili ikashika nguvu. Divine protection. How many times have you called for divine protection? Hallelujah. You need to call God for divine protection and divine encounters for your life, divine change in your life. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May your situations encounter with the divine powers of God in the realm of miracles, the realm of power, the realm of prosperity, the realm of favor, and may you become a giant in the spirit in Jesus' mighty name. Amen. Tutamwona Mwokozi akija mawinguni. Tutamwona Yesu mwana wa Mungu. Tutamwona Yesu, tutamwona Yesu, tutamwona Yesu akija mawinguni. Mambo mengi yamekuwa duniani, mateso na majuto mengi sana. Tuvumilie sana, tuvumilie sana, tutamwona Yesu mawinguni. Hata kama unaishi kwa shida nyingi, amini maana atakufuta machozi. Tutamwona Yesu, tutamwona Yesu, tutamwona Yesu akija mawingu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hiyo isiwe wimbo yangu na isiwe wimbo wako. Wewe mwenyewe uone baraka za Bwana akija mawinguni, unampokea kwa furaha. Hakuna yeyote alizaliwa na nyumba, hakuna yeyote alifanyika alizaliwa akiwa na ufanisi ndani yake, lakini roho utafutwa kwa madhabahu. Yabesi alielewa kwamba hata kama nimezaliwa mimi sio kama ndugu zangu, hayo sio kama dada zako. I want to tell you, my dear sister, my dear brother, badilisha mawazo yako, badilisha mawazo yako, badilisha mawazo